Pia na Yanga yetu. Kwa yangu majina ya ukamili, jina la ukoni Nyambese Mwita Wambura, Anuari Mwita Wambura jina la dini, almaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwete ya pwete, wacha yutue.
Jamani, kidogo tusikilizane.
Lakini kwa msimu huu tunasema mateso sasa basi.
Bana Kigelegele, kwa mfano TFF wakaamua kesho Yanga icheze dhidi ya mnyama.
Mateso basi. Mchezo. Yes. We mbona unatukosea? Yani kesho.
Yaani kwa mfano kesho, ndio.
Kesho. Kweli kesho. Kwa kikosi hiki tulicho nacho. Kesho. Mimi nadhani usema baadaye.
Yani ngoja, yani wewe unataka wape pumzi wale makorokoro.
Baadaye.
Sisi tunahitaji hata sasa hivi wakihitaji tucheze nao.
Sasa hivi turudi ndani hapo.
Umeelewa?
Sasa hivi yani
Sasa hivi.
Tunawashona na sisi chini ya goli 5.
Yani kabla hajaondoka na basi. Sasa hivi tuwapige simu kwa baba, rudini makorokoro, nataka tucheze nao.
Tupige nao mbungi hapo.
Tucheze nao hata sasa hivi.
Kuna akina Aucho wangapi pale Simba?
Aucho Bangala
Kuna akina Aucho wangapi pale Simba?
kama nani?
Kama no, unasema ngapi?
Nani?
Wewe una akili vizuri.
Sema jeshi nimekuelewa. Sawa. Juzi wao wenyewe walisema, yani wale wote wachezaji wao kaona hawafai, wanasema angekuwa anamtaka Aucho. Aucho.
Yaani wewe kwanza Eh bwana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru
Wanaenda kununua Aucho.
Oya, njoo baloni.
mwenye mwingi wa rehema.
Washa taa, washa taa. Washa taa. Washa taa. Sina kode simu, washa taa. Tuone kazi,
Ni kwamba makorokoro wacheze na
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Kingine kwanza nawapongeza Azam. Unajua Azam, yani Azam nisemee, yani kiufupi nisemee, Azam sio wachezaji pia. Azam sio timu. Azam mimi nawapa pongezi kwa kununua basi. Hiyo ndio pongezi yao. Umeelewa? Wale unajua Azam hawa wachezaji wao kwanza hata wanapokuwa uwanjani akili yao wote iko kwenye basi kupanda hapo mchezoni, kwa sababu kutokana hawana kwanza hawana kikosi chenye hadhi nzuri. Azam kikosi chao ni kibovu. Kwanza mimi nasema hata Yanga wenyewe tumeona huruma, tumewatendea haki ya kibinadamu, na ndio maana tumeamua kuwafunga goli mbili. Lakini kama tungeamua kuwadhalilisha, tupindue yani kimaneno, kimkataba, Azam leo ilikuwa anapigwa si chini ya goli 7.
Kwa Frank ingekuwa yes Market.
Mimi sio Frank na Chomaki.
Ingekuwa Azam wanashindanisha ligi ya magari, kwa hiyo ungetoa ubingwa.
wangebeba. No doubt. No doubt about
Yani tena unauliza hilo? Yani bila kipingamizi. Hayo ndio maana tunasemaje, hayo sio mambo yao ya Azam. Kununua magari mazuri mazuri kuwafurahisha wachezaji wao tu. Wakiwa viyoyozi tu, wakiwa mpana kama ndege basi wanajisikia raha. Sisi kazi yetu ni mpira, sisi hatuja kushangaa. Hatujaja hapo uwanjani kuwajaza mashabiki wetu, alafu tuweke furaha kwa ovyo. Sisi furaha yetu ni kuwafurahisha mashabiki na kucheza soka la maana, soka lenye pasi nzuri, soka ambalo la kuvutia, soka ambalo hata unapoingia uwanjani kiasi kwamba taira yako mimi nasema kwanza, kwanza mimi niseme, mimi nasemaje?
Unaangalia mpira unapata matokeo na macho yanapata matokeo.
Mimi nisemeje? Yaani kwa pira ni la Yanga.